Saa 24. Idadi ya maambukizi sasa imefikia asilimia 12.9. Kati ya watu hao 802 ni Wakenya huku 15 ni raia wa kigeni. Roger Muriuki na taarifa kamili.
Takriban watu 817 hii leo wamepatikana kuwa na virusi vya korona kutoka kwa ukubwa wa sampuli ya 6350. Kutokana na kesi hizo, watu 802 ni Wakenya na watu 15 ni wageni. Jumla ya kesi zilizothibitishwa kwa sasa ni 232,869. Wagonjwa 644 wamepona, kati yao wagonjwa 559 wakipokea matibabu kutoka kwa huduma za nyumbani na 85 kutoka vyuo anuwai vya afya nchini. Kwa jumla, idadi ya watu waliopata nafuu kwa hivi sasa ni 216,771 na wengine 35 wameaga kutokana na virusi hivyo, na pia walioaga kufikia sasa ni watu 400,635. Jumla ya chanjo kwa sasa imefikia milioni 200,600,409,820. Haya yanajiri wakati ambao nchi ya Kenya imethibitisha kuwa iko tayari kutoa chanjo nyingi za korona. Hii ni kutokana na ongezeko la mahitaji yanayoongezeka kutoka kwa wale wanaotaka kupata chanjo dhidi ya virusi hivyo. Kenya tayari imepokea dozi milioni 1,130,000 za chanjo ya AstraZeneca kutoka Uingereza, Ufaransa, Ugiriki na Denmark na inatarajiwa kupokea dozi 500,000 zaidi ya kutoka Canada mwezi ujao. Poland, Uhispania, Latvia na Uholanzi pia zimeahidi kutoa chanjo zaidi. Waziri ya Afya pia imeanza kuelimisha mameneja na wafanyikazi wa afya kuhusu taratibu za utunzaji wa chanjo ya Pfizer zitakazopokewa katika mwezi wa Septemba. Kulingana na mwenyekiti wa kitaifa wa chanjo Daktari Willis Akhwale, serikali tayari imeweka miundombinu inayohitajika kuwezesha chanjo nyingi kusafirishwa kote nchini. Roger Muriuki, Look Up TV.
Shukran.